Mkoa wa Mara imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutafuta fedha hata nje ya nchi ambazo zimewezesha kujenga vyumba vya madarasa katika shule ya msingi na sekondari nchini. Mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi Mkoa wa Mara, Mfalme Julius Masubo, amesema Rais Samia ametekeleza majukumu ya jumuiya hiyo ambayo yanaitaka jumuiya kusimamia malezi, elimu na utunzaji wa mazingira.
Nampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyofanya. Wote tunashuhudia shule zinazojengwa. Hii ni kazi ya Mama Samia. Fedha nyingi zimeletwa ambazo zimesimamiwa vizuri wilaya ya Butiama. Wilaya ya Butiama imesimamia fedha zao vizuri sana na zinafanya kazi vizuri na miundombinu ya kutosha, kwa sababu sisi ndio tunasimamia elimu, malezi na mazingira. Twendeni wote tukafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi bila kuogopa, bila kuogopa. Ukiona miradi inahudumiwa, toa taarifa kwa uongozi, tujue kazi gani inafanyika.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Wilaya Butiama, Baraka Imanyi maarufu Obama, amesema Rais Samia amefanya kazi kubwa katika sekta ya elimu kuhakikisha miundombinu inakuwa imara.
Serikali ya Mama Samia amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya elimu kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwa imara, walimu wanakuwepo na maadili yanakuwepo.
Diwani wa kata ya Bwiregi Nyageti Joyce Adam amemshukuru Rais Samia kufanya mambo makubwa kwenye kata yao na wilaya kwa ujumla.
Kwa kweli tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Hassan Suluhu, mama yetu mpenzi, kipenzi chetu, kipenzi cha wengi, ametufanyia mambo makubwa kwenye kata yetu, lakini pia kwenye wilaya yetu ya Butiama. Ndugu zangu, sisi kwenye kata yetu ya Bwiregi tulikuwa tuna changamoto kubwa nyingi sana, lakini zingine tumeweza kuzitatua, hasa hasa changamoto ya maji. Kwa kweli Daktari Samia Hassan Suluhu ameweza kumtua mama ndoo kichwani katika kata yangu ya Bwiregi. Kata yangu ina vijiji vinne ambavyo kila kijiji kimeweza kupata mradi wa maji si chini ya milioni 500 mpaka 600.
Mkazi wa kijiji cha Masurura alishukuru serikali inayoongozwa na Rais Samia kujenga mabweni kwa watoto wa kike ambayo yamesaidia kuepuka kubeba ujauzito, huku akiwaomba vijana wa kiume kuacha watoto wa kike wasome ili wamalize masomo yao.
Tunashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutujengea mabweni hasa kwa watoto wetu wa kike. Inatupunguzia hata adhaa za njiani kwa watoto wa kike kupata mimba. Mimi binafsi kama mzazi ningeomba vijana wawaache watoto wa kike ili waweze kuendelea na masomo yao, kwa maana katika kipindi hiki cha hivi karibuni tunavyoona wanawake wanajiweza sana. Kwa hiyo tuwaache angalau wasaidiwe ili waweze kumaliza masomo yao vizuri na waweze kusaidia katika kuendesha nchi yetu.
Dina Maningo, Dima TV, Butiama.